هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها.
Kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamisi, nini hukumu ya wale ambao wanaozitoa shahwa zao kwa njia ambazo si za kisheria?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman i'tada ba'da dhalika fa ulaika humul adun. Allah mtukufu ametuelezea katika aya hizi ya kwamba waumini wa kweli ni wale wenye kuhifadhi tupu zao, isipokuwa kwa wake zao au wale wanaowamiliki kwa mikono yao ya kiume, kwa maana wale ambao walikuwa katika wajakazi katika zama zile ambazo walikuwa wanapatikana wajakazi. Na anayefanya tofauti na hayo, bila shaka huyo atakuwa ameingia katika uadui, kwa maana yule ambaye anajitoa matamanio yake kwa njia yoyote ile isiyokuwa ya kisheria na ambayo haikubaliwi kisheria, ameingia katika uadui wa wazi. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba anahesabiwa ni katika wauaji, kwa sababu ameondosha kizazi ambacho kilikuwa kinaweza kutokezea katika maisha ya kawaida. Kwa hivyo mwanadamu asijipe jukumu hilo, sawa. Na hapa tunawaambia vijana kabisa, kwa sababu wengi katika wao ndio wanaingia katika mambo haya, kwa maana wanajiona kama ndio wanaume, wanaingia katika mambo haya. Na vile vile sasa hivi wameingia wanawake wakitumia vitu mbalimbali, na pia haya pia yote hayafai. Na katika haya pia yanaingia mambo ya wanawake kusagana, wanawake kwa wanawake pia yanaingia katika uharamu huu wa moja kwa moja. Kwa hivyo mtu achukue hadhari na dini yake na asijitoe matamanio ya nafsi yake isipokuwa kwa njia iliyokuwa imehalalishwa kisheria. Barakallahu fikum.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.